Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, leo tutazungumzia virus iliyotokea wakati wa masahaba. Virus kama hii iliweza kuleta maafa makubwa katika jamii. Twaweza kuifananisha hii virus na virus iliyoko hivi sasa ya corona COVID-19 kwa upande wa kuleta maafa katika jamii, la katika asili ya kisayansi. Virus iliyotokea wakati wa masahaba inaitwa Taun Amwas. Taun ni jina ambalo kwamba ulama wamekhtalifiana. Wengine wanasema ni kila ugonjwa unaoenea katika jamii na kuleta maafa. Ulama wengine wanasema ya kuwa taun ni ugonjwa maalumu wenye kuleta athari na maafa kwenye jamii. Ina sura fulani ya kuleta majipu katika maeneo fulani kwenye mwili wa mwanadamu. Kilma cha Amwas, Amwas ni kijiji kiliyoko katika nchi ya Palestine. Kijiji hiki kipo baina ya Ramallah na Beitul Maqdis. Baina ya kijiji cha Amwas mpaka Beitul Maqdis takriban ni kilomita 30. Kijiji hiki mwaka wa 1967 Mayahudi walikiingilia, wakawapiga watu walioko pale, wakaharibu mji na wakawaondoa, na kwa hivi sasa mji huu hauna watu wenye kuishi. Virus hii ambayo kwamba ni Taun Amwas ilitokea wakati wa khilafa ya Sayyidina Umar ibn al-Khattab katika mwaka wa 18 Hijri, mwaka wa 640 wa Kizungu. Kwa hiyo twazungumza tarehe ambayo kwamba ilopita karibu miaka 1380. Taun Amwas ilienea katika maeneo ya Sham. Tukisema Sham huwa inakusudiwa Jordan, Syria, Lebanon na Palestine. Maeneo kama haya kulikuwa kumewekwa gavana aliyoko chini ya khilafa ya Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Gavana huyu alikuwa ni sahaba anayeitwa Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah. Sahaba kama huyu alisifiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka akaitwa aminu hadhihi al-umma. Sayyidina Umar alikimpenda sana Abu Ubaida. Abu Ubaida katika utawala wake huo wa maeneo kama yale, kukachepuka virus hii katika kijiji cha Amwas. Ndio maana ikaitwa Taun Amwas. Ikaenea katika maeneo ya Sham na ikaleta athari. Katika wakati huo virus hii inaenea huku Madina, ambayo kwamba ndiyo headquarter ya khilafa ya Sayyidina Umar ibn al-Khattab, akawa ameazimia Sayyidina Umar kwenda kutembelea maeneo ya Sham kuona hali zinavyoendelea, ikiwemo kutembelea Amwas kwa kuwa kuna military base ya khilafa ya Waislamu ikiongozwa na Sayyidina Umar. Kuna kambi ya wanajeshi eneo kama lile. Sayyidina Umar akachagua maswahaba wakubwa wakubwa kutoka kwa Muhajirin na kutoka kwa Ansar, wakafunga safari kuelekea maeneo ya Sham. Wakapita mji wa Tabuk, wakafikia karibu na Jordan. Tabuk na Madina takriban ni kilomita 450. Kwa hiyo alipokaribia maeneo ya mpaka wa Jordan, ikawa wale viongozi waliokuwa wamewekwa katika maeneo ya Sham na wao pia wamekuja kumlaki kiongozi wao mkubwa Khalifa Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Hawa wanaitwa Umarau Ajnad, akiwemo katika wao Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah kama kiongozi mkubwa katika maeneo kama yale. Walipokutana hapo wakazungumza ya kuzungumza kuhusiana na mambo yao. Baadaye wakamweleza Sayyidina Umar ya kuwa maeneo ya Sham hivi sasa kumeenea taun na imeweza kuleta athari kubwa katika jamii. Sayyidina Umar aliposikia habari kama hiyo, akawashauri delegation aliokuwa nayo kama je, tuendelee na safari na tuikamilishe au turudi zetu Madina? Maswahaba wingi wakamshiria Sayyidina Umar ya kuwa tusiendelee na safari na tuchukue hatua ya kurudi zetu Madina. Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah, ambaye kwamba ndiye alikuwa ni kiongozi wa kule, ni governor, ushauri kama huu hakuridhika nao, akajaribu kumkinaisha Sayyidina Umar aweze kuendelea na safari yake na kukamilisha.
Na alipoona Sayyidina Umar bado ameshika msimamo wa kurudi zake Madina, akasema lile neno mashuhuri katika vitabu vya tarikh kumwambia Sayyidina Umar, atafiru min qadarillah, kwani hivi wewe umefika hali hii ya kukimbia qadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Yani huu ugonjwa umeenea, huu ugonjwa umeleta athari, lakini ni qadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo usikimbie qadari ya Mwenyezi Mungu, kamilisha safari yako. Lakini Sayyidina Umar hakukubaliana na fikra kama hii au ushauri kama huu. Mwida akatokea sahaba mkubwa ambaye kwamba ni Abdurrahman bin Auf. Abdurrahman bin Auf akajulia kuna kitu gani kinachoendelea hapa, kwa sababu yeye hakushiriki katika yale mazungumzo yaliyokuwa yapo. Akaelezewa yaliyofanyika. Abdurrahman bin Auf akasema, mimi niko na ilmu ya kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani niko na maarifa, niko na maneno nimeyasikia kutoka kwa kiongozi wa viongozi, naye ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akaambiwa, tueleze una jambo gani la kusema. Akawaambia, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema ya kuwa mukisikia mahali pana taun basi musiende, na wale walioko katika eneo hilo ambalo kwamba lina taun wasitoke. Hapo Sayyidina Umar akapata nguvu zaidi katika kuyasikiza maneno ya Sayyidina Abdurrahman bin Auf na kuchukua maamuzi ya kurudi. Lakini pamoja na hivyo akamfahamisha Abu Ubaida hii fikra aliyokunayo ya qadarullah, akaipanua na kuiweka vizuri zaidi. Akamwambia, ya Aba Ubaida, wewe huoni lau mtu yuko na ngamia, akawachukua ngamia kama wale akaenda nao kwenye jangwa. Jangwa hili liko na maeneo mawili, kuna eneo zuri la kulisha na kuna eneo kavu ambalo kwamba halina chakula cha kutosha. Huyu mtu akawapeleka ngamia kadhaa huku wakalisha, na akawapeleka ngamia wengine katika eneo ambalo kwamba ni kavu. Je, huoni hii pia ni kadari ya Mwenyezi Mungu? Hawa ngamia waliolisha mahali kwenye malisho ni kadari ya Mwenyezi Mungu, na hawa ngamia waliokwenda sehemu ya chaka pia ni kadari ya Mwenyezi Mungu. Mwisho akamkamilishia kumwambia kuwa sisi nafiru min qadarillahi ila qadarillah, kweli sisi twakimbia kadari ya Mwenyezi Mungu kuwa huku kuna maradhi, vile vile tunakimbilia kwenda kwenye kadari ya Mwenyezi Mungu mahali paliyoko salama. Kwa hiyo kwenye maradhi ni kadari ya Mwenyezi Mungu na mahali kwenye salama ni kadari ya Mwenyezi Mungu. Ikiwa mimi nakimbia kadar ya maradhi, pia nakimbia kwenda kwenye kadar ya mahali penye afya. Siku ya pili Sayyidina Umar pamoja na delegation yake wakafunga safari na kurudi zao Madina. Na hawa umara ajnad Abu Ubaida na wenzake wakarudi zao katika shughuli zao maeneo ya Sham. Huku Sayyidina Umar akawa bado ana huzuni sana na hali hii ambayo kwamba iliwapata Waislamu, na alikuwa akimpenda sana Abu Ubaida. Akachukua karatasi akaandika barua, akaandika, Abu Ubaida, na kuomba uje zako Madina, nina mazungumzo nataka kuzungumza na wewe kwa mdomo, yani ana kwa ana. Ukipokea tu barua yangu kama hii, uje kwa haraka hapa Madina. Barua ikafikishwa kwa Abu Ubaida, na Abu Ubaida alipoisoma barua kama ile akaelewa ni kitu gani anachokitaka Sayyidina Umar, amtaka yeye arudi Madina kwa haraka. Na yeye akaandika barua akamwambia Khalifa ya Sayyidina Umar ya kuwa mimi hapa katika maeneo yetu niko na jeshi, siko peke yangu, na moyo wangu ni mzito kwa watawao na kuondoka. Kwa hiyo naomba na wewe withdraw haya matakwa yako ili mimi nisije nibakie maeneo haya haya. Barua kama ile akaituma na ikafika Madina kwa Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Sayyidina Umar alipoipokea barua kama hii, alikuwa na maswahaba, mwida akaonekana yualia. Maswahaba wakashtuka, wakamwambia, ya Umar, kwani umeletewa habari ya kifo cha Abu Ubaida? Sayyidina Umar akawaambia, la waka anqad, habari ya kifo haikuja, lakini haya mambo hayako mbali. Alikuwa anaelewa Sayyidina Umar kuwa taun virus inapoingia mahali huwa haichagui kuwa huyu ni kiongozi au huyu ni mwananchi wa kawaida, huyu ni mtoto, huyu ni mkubwa, huwa haichagui. Akawa bado Sayyidina Umar ana wasiwasi. Sayyidina Umar pale pale akaandika barua nyingine kumpelekea Abu Ubaida, akamwambia Abu Ubaida, madamu nyinyi muko katika maeneo ya chini, hebu ondokeni maeneo kama hayo, mwende maeneo ya juu.
Na hii ni kufahamisha kuwa Sayyidina Umar alielewa kuwa hii virus inaathiri kwa haraka sana katika maeneo ya gathering, kwa sababu maana kusema maeneo ya chini, zamani watu walikuwa wako pamoja, majumba zao zinakaribiana, masoko yao yanakaribiana, watu wanaishi kwenye zahma zahma. Ndo akawapatia maoni waondoke maeneo kama yale, watawanyike maeneo ya juu. Na hii ni sampuli ya social distance, ni sampuli ya isolation kwa sura yao wakati ule, pamoja na kuwa sisi tuna ni sura yetu kulingana na wakati wetu. Barua kama ile ilipomfikia Abu Ubaida, pale pale akamwita ofisa wake ambaye kwamba anaitwa Abu Musa al-Ash'ari, akamwambia kuna barua imekuja kutoka kwa Sayyidina Umar ya kuwa watu tuwatawanye katika maeneo ya juu. Abu Musa al-Ash'ari akamwambia sawa, tutaeneza habari katika mji na tupange, wacha nikimbie nyumbani mara moja katika kujiandaa. Alipofika nyumbani akakuta familia yake imekuwa affected na hii virus Taun Amwas. Akarudi kwa Abu Ubaida akamwambia Abu Ubaida, kwa hakika hali haiko sawasawa nyumbani. Abu Ubaida akafahamu, akamwambia kwani watu wako wameshikwa na taun? Akamwambia naam. Akamwambia sasa sisi tufanye haraka tueleze jamii wapate kuondoka katika maeneo kama haya kama tulivyoshiriwa na Sayyidina Umar. Akaandaliwa kipando chake akaletewa. Alipoletewa kipando, Abu Ubaida kupanda tu kile kipando, na yeye akaanza kuhisi zile alama za virus kama hii katika mwili wake. Akasema na mimi pia nimeathirika na hii virus ya taun. Pale pale akaanza kuspeech, kueleza watu maneno mazuri na kuwatuliza, na haikuchukua muda Abu Ubaida na yeye akafariki kama gavana wa kwanza kufariki katika tarehe ya Kiislamu kwa ugonjwa wa taun ya Amwas. Kiti chake kikachukuliwa na sahaba mwingine anayeitwa Muadh bin Jabal. Muadh bin Jabal ni yule ambaye kwamba alosifiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam akiambiwa a'lamul halali wal haram. Akachukua kiti kama hiki, akachukua barua akaandika kumfahamisha Sayyidina Umar headquarter kule Madina ya kuwa kiongozi wetu ambaye kwamba ni gavana wa maeneo kama haya Abu Ubaida amefariki. Barua kama ile ilipomfikia Sayyidina Umar alisikitika na akalia bukaan shadida, kwa sababu alikuwa na mahaba ya juu sana kwa Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah. Baada ya hapo na yeye huyu hakuchukua muda isipokuwa naye akafariki, akawa sahaba mwingine mkubwa alotambulika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na katika tarehe ya Kiislamu, na yeye pia kuondoka na virus kama hii. Kiti kama hicho kikachukuliwa sasa na mtu wa tatu ambaye kwamba ni Amru ibn al-As. Amru ibn al-As akachukua hatua za haraka na kuita watu na kuwaambia, mimi naona hii taun yashtailu ishti'ala an-nar, inaroroma na kuwaka kama mfano wa moto vile unavyokuwa umeshika na ukaroroma unavyokwenda mbio. Kwa hiyo sasa hakuna tena nafasi, haraka tutoke katika maeneo ya chini na tuende maeneo ya juu. Baadhi ya wanatarehe wanasema aliwagawanya watu watano watano, hakukubali gathering. Hili suala la gathering linalohimizwa na serikali kubwa kubwa, linalohimizwa na wizara za afya, linalohimizwa na hata kwa macounties, hili ni jambo muhimu sana tulichukulia maanani. Katika tarehe ya Kiislamu ni jambo limeweza kuelezwa kuwa maswahaba walichukua precaution kama hiyo kupambana na virus ya Taun Amwas kama alivyoweza kufanya sahaba wetu Amr ibn al-As. Kwa hiyo akawaamrisha watu watawanyike katika majabali na wakae kidogo kidogo. Inasemekana alisema watano watano ndio itakuwa ni idadi ya mwisho katika kutulia. Kwa hatua aliyoichukua hii Amru ibn al-As, ugonjwa kama huu ndio ukamalizika. Lakini kumalizika kwake ni baada ya maswahaba 23,000, 25 na ziada kufariki. Maswahaba 25,000 na ziada walifariki kwa virus ya Taun Amwas. Bali wana tarehe wanatuambia ya kuwa Khalid ibn al-Walid, na hii ni kauli iko katika tarehe, wengine wanasema la, kuwa Khalid ibn al-Walid alikuwa na vijana 40 wote walifariki na virus kama hii. Kuna masahaba wengine waliokwenda sehemu za Sham na watu 70 katika familia zao, basi hakurudi Madina isipokuwa na watu 4, watu 66 walifariki na virus kama hii. Kuna makabila mengine yalimalizika makabila kamili na virus kama hii. Kwa hiyo ni jambo lilitokea katika tarehe ya Kiislamu Na tuwaona masahaba walitaamal nalo namna gani wakichukua mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na sisi Waislamu na jamii zetu, ulimwengu wote, tunaomba tusikize mafundisho ya dini, tusikize vile vile mafundisho ya wahusika katika wizara za afya. Mtume sallallahu alaihi wasallam mafundisho ambayo kwamba aliyoyatoa na Abdurrahman bin Auf akayafikisha kwa kina Saidina Umar na kina Abu Ubaida, ya kuwa mtu asiende katika maeneo yaliyoathirika na virus kama hii. Na ndiyo mwito pia maserikali wanayozungumza. Ikiwa leo serikali yazungumza, Uislamu umeshazungumza kabla kwa miaka 1400. Yatakikaniwa sisi tuwe ni mstari wa mbele katika kutii amri kama hizi zilizotoka ndani ya dini yetu kuweza kulikomesha janga kama hili ambalo kwamba linaloendea. Vile vile mafundisho ya social distance au ya isolation ambapo kwamba twayaona yaliyofanyika katika msiba kama huu wa Taun Amwas ni mambo masahaba waliyafanya miaka 1000 na iliyopita. Kwa hiyo isiwe sisi tunashindana na maelekezo ya wizara kuona kama tunanyanyaswa au tunaonewa. La, suluhisho la virus ni watu kukaa mbalimbali, watu kukimbia gathering, watu kusikiza zile precautions ambazo kwamba zinaelezwa na serikali. Hiyo ndio njia nzuri pekee ya kupambana na ugonjwa kama huu, na tuweze kumalizana nao kwa haraka na turudi katika maisha yetu ambayo kwamba tuko nayo. Nikihitimisha maneno yangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kwenye Qur'ani, inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, hakika uzito inakuwa na uwepesi, hakika ya uzito inakuwa na uwepesi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia ya kuwa mepesi mawili hayashindwi na zito moja. Kwa kuwa hapa kwenye Qur'ani usr imeletwa na maarifa, al-usr al-usr, lakini yusr imeletwa na nakira, ndio ikawa yusr kimatamshi ni mbili, lakini na kazi yake ni mbili. Ama usr imekuja na maarifa, matamshi mawili, lakini ni kitu kimoja. Kwa hiyo mepesi mawili hayashindwi na zito moja. Sisi tuna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tushikane naye. Tuna dini yetu, tushikane nayo. Tuna mafundisho tunaopatiwa, tushikane nayo. Na uzito kama huu hauwezi kudumu, utaondoka insha Allah Taala. Lakini ni sisi pia tufate maelekezo tunaoelekezwa na dini, tunaoelekezwa na serikali, tushirikiane ndio tumalizane na hili jambo kwa haraka inavyowezekana. Tuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie kila la khairi, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.